Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, ukiwa na msimu wa kwanza kabisa. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, utaipata katika application ya SMX app ambayo tumeweka maendelezo huko hadi episodi za mbele zaidi. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulisha pale ambapo Jafari tajiri kijana pamoja na Anet walikuwa pale kwenye sherehe ya mtoto Janet, na lengo la Jafari kwenda pale ilikuwa ni kumvizia tu Irene kusudi azungumze naye, na tuliona kwamba Irene alikuwa bado hajafika katika eneo hilo. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 10. Tukirudi kule Sidifamu, mtaa wa madukani pale Margaret, ambapo alikuwa anataka kutumia udhaifu wa Eric ajipatie zile bangili, maongezi alikuwa anaendelea tu. Ama umeshampata wa kumaliza shida zako tayari? Aliuliza vile tena Margaret kabla Eric hajajibu kitu. Kwa mbali wote wawili wakaliona Toyota Vitz la Dr. Aiden ilikuwa linakuja taratibu. Hapo Margaret alionekana kwamba hakutaka kabisa kukutana na Irene, maana hakutaka kabisa ajue ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Aliongeza mwendo na kuchepuka madukani ambapo palikuwa na watu wengi kiasi, akiwa anajifanya alikuwa anaulizia vitu fulani hivi, na kwa macho yote alikuwa barabarani tu kusubiri gari la Irene lipite, halafu yeye amrudie Eric kusudi aendelee kumbembeleza ampe ile bangili ya dhahabu iliyokuwa na viurembe ambavyo hivi vilikuwa vinaashiria alama ya nchi ya kifalme ya Mbogolendi. Lakini kilichotokea kilimfanya Margaret asiamini kabisa macho yake, maana gari la Irene ambaye alikuwa amemwacha nyumbani akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka lilipofika pale ambapo alikuwa amesimama Eric lilisimama. Mwanzo alijua labda pengine walikuwa wanasalimiana kisha Irene angeendelea tu na safari yake, lakini haikuwa vile. Alimuona Eric akiwa anaingia kwenye gari bila hata kupoteza muda. Ilikuwa inaonyesha kwamba kama Eric alikuwa anamsubiri yeye hivi. Imekuwaje tena leo Irene anampatia lift huyo bwege huyo? Alikuwa anawazia vile Margaret huku akiwa analisindikiza gari kwa macho, gari hilo ambalo sasa lilikuwa linaingia barabara kubwa ya lami na kisha kutokomea zake. Ni kama Margaret hakuamini kabisa macho yake, maana alibaki tu pale dukani amedua mpaka alipostuliwa na muuza duka. Kuna kingine sasa ambacho naulizia, maana hayo mafuta mimi sina. Hapo ndipo Margaret alipokumbuka kwamba kumbe alikuwa pale dukani kwa ajili ya kujificha tu. Aliondoka pale dukani huku akiwa anasikia watu wakiwa wanaambizana tu, lile gari ni la demo mmoja mkali kinyama, yani anakaa huko chini huko. Alizungumza vile kijana mmoja na mwingine akadakia tu, ni mtoto wa Dr. Simon yule, yani ni mzuri, sijawahi pata kuona kabisa. Alafu anaga mazoea na panya yoyote ule, labda yule Eric sababu ni jirani yao. Mpaka Margaret alipokuwa anapotelea kituoni kusubiria daladala, tayari alikuwa ameshasikia sifa nyingi sana za Irene zikiwa zinasemwa na vijana ambao walikuwa wamekaa pale katika eneo la madukani. Dama mtu mwenyewe aliyekuwa anamsubiri ampe ndo Irene mwenyewe nini? Alikuwa anajiuliza vile Margaret ambaye alijipatia jibu yeye mwenyewe. Lakini haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Ampatie kwa lipi sasa? Wakati ule anajiuliza, daladala nayo ilikuwa inakuja na Margaret aliingia zake na kuelekea kule Sodeko kukutana na mpenzi wake, akiwa anaamini kwamba huko anaenda kufaidi nyama choma pamoja na bia. Mara baada ya Irene kumchukua Eric pale madukani, waliondoka taratibu ndani ya gari wakiwa wawili, siti ya nyuma ikiwa na boksi mbili kubwa za zawadi, na kwa mara kwa mara walikuwa wanatazamana na kutabasamuliana tu. Eric, umependeza kweli, alizungumza vile Irene huku akiwa anatabasamu, na huku Eric alikuwa anashindwa hata kujibu na kubakia akiwa anacheka cheka mwenyewe, na huku alikuwa anachezea zile bangili mkononi mwake na macho ya wizi alikuwa anatalii kwenye mwili wa Irene ambaye leo alikuwa amevalia gauni lake refu jekundu lenye urembo fulani kwenye pindo za pembeni ambazo hizi zilikuwa zinazidi kumpendezesha tu, na alikuwa amevaa viatu vyeusi vyenye mchuchumio mrefu. Gauni hili lililokuwa na mikono mifupi lilikuwa limeacha baadhi ya maeneo ya kifua wazi kabisa, na huku maziwa yake yaliyokuwa na sifa yalikuwa yametangulia tu kwa mchongoko wa chuchu zake. Mbona mimi hauniambii kama nimependeza jamani Eric? Aliuliza pale Irene mara baada ya kuona mpenzi wake huyu wa kwanza hakuwa na dalili yoyote ile ya kumsifia. Kwani kuna siku jamani haujawahi kupendeza?
Mimi naona kila siku tu wewe unapendeza, alizungumza vile Eric akiwa anaonyesha kwamba hakuwa anatania kile ambacho alikuwa anazungumza, na alimfanya Irene acheke kidogo. Jamani Eric, una vituko wewe. Kwa hivyo kila siku unanionaga nimependeza tu? Aliuliza vile Irene huku akiwa anatazama kifua cha Eric. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavipenda sana kutoka kwa kijana huyo. Na tena kila siku anazidi kupendeza tu, alizungumza vile Eric huku Irene alikuwa anapunguza mwendo na kisha kusimamisha gari pembezoni mwa barabara. Eric alishangaa sana na kumtazama Irene, akamwona akiwa anakodoa macho kifuani kwake tu. Eric, umeitoa wapi? Aliuliza vile Irene huku akiwa anapeleka mkono kifuani kwa Eric na kukamata kile kidani. Vipi, umekipenda eh? Aliuliza vile Eric ambaye yeye alikuwa anachukulia kama kilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Yaani napenda sana vitu vya Mbogoland mpenzi, lakini hii ni gold original kabisa, sio fake, alizungumza vile Irene huku akiwa anatazama ile nembo ya Mbogoland kwenye kile kidani cha dhahabu. Nimekuletea hizi bangili hapa, zitakufaa naamini, alizungumza vile Eric huku akiwa anamuonyesha Irene bangili zile ambazo alikuwa amepewa na mama yake kwamba kampatie. Irene alipokea moja huku macho alikuwa ameyakodoa kwa mshangao tu. Eric, mbona hizi ni original kabisa hizi? Aliuliza vile Irene kwa mshangao huku akiwa anaitazama ile bangili. Eric ambaye hakuwa anajibu alicheka kidogo huku akiwa anaukamata mkono wa kushoto wa Irene na kisha kumvisha ile bangili aliyokuwa amebaki nayo. Hapo Irene akawa kama amepigwa na butwa hivi, akatazama ile bangili mkononi mwake, yani ambayo alikuwa amevishwa na Eric. Na wakati ule ule Eric akaichukua ile nyingine mkononi mwa Irene na kisha akamvisha pia. Jamani Eric, ni kweli za kwangu ama unanitania tu? Aliuliza vile Irene kwa mshangao kweli kweli. Ni za kwako ndio. Nadhani hii ni zawadi ambayo nilikuandalia muda mrefu tu kabla hata hatujakutana, alizungumza vile Eric huku akiwa na tabasamu. Nashukuru sana Eric, alizungumza vile Irene huku akiwa anatanua mikono yake na kuipachika kwenye mabega ya Eric na kumvutia kifuani kwake. Kilikuwa ni kitu ambacho Eric hajawahi kabisa kukitegemea kutokea muda ule, japo kilikuwa ni cha ghafla, lakini kilimsisimua kweli kweli. Eric, umewezaje lakini mpenzi wangu? Aliuliza vile Irene, swali ambalo Eric hakuwa na jibu lake kabisa. Walidumu wamekumbatiana kwa sekunde nyingi tu kabla hawajastuka kuwa wapo barabarani. Waliachana na kuendelea tu na safari yao taratibu. Eric, unajua ni kwa nini nimefurahia sana? Aliuliza vile Irene kwa sauti ya uchangamfu huku akiwa anamtazama Eric kwa uso wa tabasamu hivi. Sijajua, alijibu vile Eric huku akiwa na tabasamu. Hapo Irene alitulia kidogo kama vile kuna kitu alikuwa anawaza, kisha alianza kuzungumza. Yaani mimi toka nikiwa mdogo mama yangu alikuwa ananifanya nitamani sana kuwa malkia kutokana na maneno yake ambayo na alikuwa anapenda sana kuniambia mara kwa mara alipokuwa ananielekeza ama kunionya juu ya kitu fulani. Lakini nilipokuwa mkubwa na kufahamu kwamba siwezi kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme, nikaamua niendelee kujitunza tu kwa faida yangu mimi mwenyewe na mwanaume ambaye atakuja kuwa mume wangu ambaye ni wewe, hapo nimekupata. Alisita hapo na watu walicheka kwa sauti za furaha na kiaibu fulani hivi. Lakini nikawa nimebakia na ndoto ya pili ambayo ni kufika Mbogoland. Nafurahia sana kwamba umeisoma akili yangu mapema sana kwamba ninapenda sana kwenda Mbogoland. Nikipata pesa ya kutosha likizo moja tutaenda tukashangae shangae kidogo mambo ya huko. Alizungumza vile Irene kwa hisia kali kweli kweli. Unajua kuna kitu nimekumbuka, alizungumza vile Eric akiwa anaonyesha kwamba kuna jambo alikuwa amekumbuka kweli. Umekumbuka kitu gani Eric? Alizungumza vile Irene huku akiwa anasimamisha gari lake mbele ya jumba moja kubwa la kifahari, jumba ambalo eneo lake la mbele lilikuwa limetapakaa magari mengi mazuri ya kifahari, na pia walikuwa wanaonekana watu kadhaa wakiwa na pilika pilika za sherehe ndogo iliyokuwa inaendelea mahali pale. Margaret alifika Sodeko na kuelekea sehemu ambayo alikusudia kwenda, yani ile sehemu iliyokuwa na watu wengi, wake kwa waume, wenye familia ama wapenzi wao pia. Walikuwa wamekaa kwenye viti vyao wakizunguka meza zao tu ambazo hizi zilikuwa zimetapakaa nyama choma pamoja na vinywaji mbalimbali. Wapo walioanza kulewa na wapo waliokuwa sawa kabisa na wapo waliokuwa wameshalewa kabisa. Ilikuwa inategemea tu mtu alikuwa anakunywa kinywaji gani muda ule. Margaret alitazama kushoto na kulia kisha nyuma na mbele, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea taratibu. Alikuwa anajaribu kutazama kama atapaona alipokaa mpenzi wake, lakini bado hakuweza kabisa kumuona. Margaret alitoa simu yake na kisha kuandika meseji kwenda kwa mpenzi wake huyo. Baby, nimeshafika, uko wapi? Ndivyo alivyokuwa ameandika meseji ile na kisha kuituma akiwa bado tu amesimama pale pale. Alikuwa anahofia kukaa Maana ilikuwa ni lazima mhudumu angekuja kuhitaji kumhudumia, halafu na yeye hakuwa na kiasi chochote cha pesa muda ule. SMS haikuchelewa kujibu, lakini sidhani kama ilikuwa nzuri kwa Margaret, maana mara baada ya kuisoma alionekana kushtuka na kukunja uso kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia kama kulikuwa na mtu alikuwa anamtazama. Ni kweli aliona kuna jamaa watatu waliokuwa kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa imetapakaa nyama choma na pombe nyingi tu. Walikuwa wanamtazama huku akiwa anaonyesha kwamba walikuwa wanamhitaji. Margaret akajifanya kwamba hakuwa na habari nao, akajifanya kusoma ile message tena akiwa anatarajia kusikia kwamba alikuwa anaitwa na mmoja kati ya watu waliokaa kwenye meza ile. Maana yule jamaa yake hakuonyesha dalili yoyote kwamba atakuja katika eneo lile, kwa sababu SMS ilisema da, nimekwama baby, tufanye kesho. Wakati Margaret anasubiri mwaliko kutoka kwa wale jamaa ambao kwa vyovyote asingeweza kukataa, alimwona jamaa mmoja mtu mzima aliyevalia kiheshima na muonekano wa kuwa mtu mwenye uwezo wa kipesa na pengine anafanya kazi serikalini. Alikuwa anamjia pale pale ambapo alikuwa amesimama na kumsalimia. Au jambo binti. Kwanza Margaret aliacha tabasamu pana akiwa anajiona kwamba leo alikuwa ni mwenye bahati. Si jambo tu za kwako, alisalimia vile Margaret huku akiwa anaiweka simu yake kwenye kipochi chake ambacho alikuwa nacho. Samahani binti kama sijakufananisha hivi, alizungumza vile yule jamaa mtu mzima, na kabla hajamaliza Margaret alidakia. Ni mimi, kwa nini unifananishe jamani? Alizungumza vile Margaret kwa sauti fulani ambayo ilimfanya yule jamaa tabasamu kidogo, na huku alikuwa anawatazama wale vijana watatu waliokuwa peke yao tu, akawaona walikuwa wanamtamani naye, na huku mmoja alikuwa anajaribu kumkonyeza hivi. Ni kweli kabisa sijakufananisha. Nadhani mimi huwezi kunikumbuka, lakini tulikutana pale Mahenge siku moja, ulikuwa na kijana mmoja hivi alikulipia vinywaji na kisha akaondoka. Alizungumza vile yule jamaa, na hapo Margaret alitabasamu kidogo. Oh, Eric, ni kweli bwana, ni mimi, alizungumza vile Margaret huku akiwa anaitazama tena ile meza iliyokuwa na zile njamba tatu, na kama mwanzo tu jamaa akamkonyeza tena. Safari Margaret akamtabasamulia bila yule mzee kujua kwamba kuna mawasiliano mengine yalikuwa yanaendelea. Vipi, unapajua anapoishi yule kijana na wazazi wake na kina nani? Aliuliza vile yule jamaa kwa sauti iliyojaa umakini mkubwa, ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na shida kubwa ya kumuona ama kufahamu habari za Eric. Kwani una shida naye gani? Ama kuna kazi unataka kufanya na mwelekezi ya kutafuta? Alizungumza vile Margaret ambaye akili yake ilihamia kwa wale vijana ambao yule mmoja alikuwa anamuonyesha ishara kwamba anamuita hivi. Ni kweli kabisa nilikuwa na shida naye kubwa sana, maana siku ile nilijaribu sana kuzungumza naye lakini alionekana hakuwa sawa kabisa. Alizungumza vile yule jamaa ambaye aliendelea kuuliza tena. Unasema kwamba anaishi na wazazi wake? Lakini Margaret ambaye hakujua kabisa huyu jamaa alikuwa anauliza vile kwa maana gani, akajibu haraka haraka tu, anaishi na mama yake tu, baba yake hata yeye anasema kwamba hamjui. Alizungumza vile Margaret na kuanza kutembea kuifuata meza ya wale jamaa watatu ambao walikuwa wameshaanza kuachia matabasamu ya uchu huku wakiwa wanaambizana jambo fulani hivi. Yule jamaa alionekana akiwa anaondoka na kuelekea kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa na mke wake na watoto wawili ambao hao walikuwa wanaendelea tu kutafuna nyama pamoja na vinywaji. Huyu anaitwa Hassan Jumanne, ni mfanyakazi katika balozi ya Mbogoland nchini Tanzania. Ukiachilia mbali kumfananisha Eric pamoja na mfalme wa sasa wa Mbogoland yani Eugene Eric, lakini pia alikuwa ameshawahi kusikia habari za kutafutwa kwa mwanamke ambaye alipoteana na mfalme huyu akiwa mjamzito, na sio tu kumuona Eric. Bwana Hassan alikuwa anatamani kumpata kijana huyu kwa ajili ya dau ambalo lilikuwa limetangazwa na pesa nyingi sana, na pia alijikuta akiwa anahamasika kumchunguza kijana huyu ambaye kama ni yeye basi alikuwa anaishi maisha magumu bila kujijua kwamba yeye ni mtoto wa mfalme. Bwana Hassan Jumanne ambaye yeye pamoja na mke wake walisoma pamoja na kijana yani Bwana Eugene Eric Mbogo wa pili, ndo yule ambaye alimuona kwa mara ya kwanza kabisa Eric akiwa analazimishwa na Margaret kulipia vinywaji, na alimfananisha kabisa na mfalme wa Mbogoland Eric Eugene wa pili ambaye yeye alisema kwamba aliwahi kusoma na chuo cha walimu na uongozi cha Matogoro. Nadhani kuna umuhimu wa kumfahamu huyo mwanamke mkorofi anaishi wapi, pengine tukafanikiwa kumpata yule kijana, alizungumza vile Bwana Hasani akiwa na mke wake tu. Gari lilikuwa bado tu linaunguruma, watu walikuwa wamebakia ndani ya gari. Eric alikuwa anaonekana kunyongea kidogo. Eric, tumeshafika, niambie haraka kabla hatujashuka, alizungumza vile Irene kwa shauku ya kutaka kujua, huku akiwa anamtazama Eric ambaye alikuwa ameonyesha kupoa na kunyongea. Eric aliinua uso wake na kisha kumtazama Irene. Hapo Irene akaona jinsi Eric alivyokuwa amebadilika ghafla tu.
Irene, hivyo naamini kwamba ndoto za usingizini zinaweza kuwa kweli? Aliuliza vile Irene na kumfanya Irene ashangae kidogo, maana swali hili la Eric kujumlisha na jinsi alivyokuwa amekosa amani ghafla vilimchanganya sana Irene. Eric, kuna vitu sio vya kufanyia mzaha. Hebu niambie bwana, unachotaka kuniambia ni kitu gani? Unajua umeshanijaza hofu kubwa sana katika moyo wangu, alizungumza vile Irene akiwa anaonyesha kwamba tayari alikuwa amejawa na hofu kubwa sana. Na hapo Eric akalazimisha tabasamu kidogo. Ni ndoto tu. Kuna siku moja niliota kwamba umevaa kama malikia. Nikasema kwamba ipo siku utaniacha na kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Hapo Irene alishika kidogo. Lakini Eric, wewe si ndiye mfalme wangu ama ni nani? Na mimi ndiye malikia wako. Ama leo umenihitaji kwenye SMS? Aliuliza vile Irene huku akiwa anaushika mkono wa Eric na kisha kujivuta shavuni kwake akiwa anamgonga busu la shavuni. Wote walitabasamu kidogo na macho yao yalikuwa yanatazama na tuna kuanza kulegea, ni kama akili zao zilikuwa zinataka kuhamia kwingine hivi. Na wakati ule ule wakastukia mlango wa gari ulikuwa unagongwa. Wote walishtuka na kutazama upande wa kulia wa gari. Alikuwa ni mama pamoja na baba yake na Janet ambao walikuwa wamesimama pembeni mwa mlango wa dereva, ambaye huyu alikuwa ni Irene mwenyewe. Akamtazama Eric na kumnongoneza. Hawajatuona, alizungumza vile Irene huku akiwa anazima gari, kisha wote walifungua milango na kushuka. Karibu sana dokta, karibu sana, tukajua labda utakuwa umegairi, alizungumza vile baba Janet. Hapana, siwezi kugairi kuja kwenye ubatizo wa rafiki yangu, alizungumza vile Irene, kisha walisalimiana hivi. Dokta, ulisema unakuja, alizungumza vile mama Janet, kisha akasita, na wote wakamtazama Eric ambaye alikuwa anatokea upande wa pili wa gari. Wote walimtazama Eric, yani baba pamoja na baba Janet pamoja na Irene mwenyewe ambaye alikuwa anatabasamu tu. Oh, karibu sana bwana. Ni bwana nani vile? Alizungumza vile babake na Janet akionyesha kwamba alikuwa anahitaji kumfahamu Eric. Huyu anaitwa Eric. Eric kijana. Ni jirani yetu na rafiki mkubwa sana wa baba yangu, huwa anamshauri sana mambo ya kilimo. Alitambulisha vile Irene, na huku Eric mwenyewe alikuwa anapeana mikono na wale wazazi wa Janet. Shikamoni, alisalimia vile Eric kwa sauti ya upole iliyokuwa na kila dalili ya heshima pamoja na utii. Marahaba, karibu sana mtaalamu wa kilimo, waliitikia vile wale wazee, huku baba Janet alikuwa anaonekana kumtazama kwa makini sana Eric. Nashukuru sana, aliitikia vile Eric ambaye alizungumza kwa sauti tulivu na ya upole iliyokuwa na unyenyekevu, huku Irene alikuwa na tabasamu na kupendezwa na utulivu na heshima ya Eric. Wakati baba Janet anaendelea tu kumshangaa Eric bila kuzungumza kitu, Irene akafungua mlango wa nyuma na kisha kuchukua boksi zote mbili za zawadi ambazo zilikuwepo kwenye gari. Wacha nitabeba mimi, alizungumza vile Eric huku akiwa anamsogelea Irene na kisha kutaka kumpokea. Wakati ule baba Janet alikuwa anamnong'oneza jambo mke wake tu. Irene alipoona wako busy walikuwa wananong'onezana, naye akamtania mpenzi wake kwa kumnong'oneza. Mfalme unamsaidia malkia wako eh? Walicheka kidogo huku Irene alikuwa anampatia Eric box moja naye akabakia na moja. Kisha walisogea pale ambapo alikuwepo akina baba Janet, na wakati ule ule pia akasogea yule mkaribishaji aliyekuwa amewakaribisha akina Jafari. Samahani bwana Eric, sura yako sio ngeni kabisa. Hivi kuna sehemu yoyote ambayo tulishawahi kuonana kabla? Aliuliza vile baba Janet kwa sauti tulivu iliyojaa upole na busara kweli kweli. Yaani usingezania kabisa kwa mtu kama Eric ambaye ni kapuku, eti anazungumza na mzee huyu kwa sauti za heshima vile. Hata Eric mwenyewe alishangaa, na hata Irene pamoja na mama Janet nao wakasubiri kusikiliza Eric atajibu kitu gani. Na huku alikuwa anamtazama usoni kijana huyu ambaye aligeuza uso wake na kumtazama Irene, ambao macho yao yalipokutana wote walitabasamu kabla Eric hajamtazama tena yule mzee, yani baba yake na Janet. Mimi nimeshawahi kukuona mara nyingi tu kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sana hapa Songea, lakini sidhani kabisa kama mimi utakuwa unanifahamu, alijibu vile Eric kwa sauti tulivu na ya upole. Baba Janet akamtazama mke wake kwa macho fulani kama alikuwa anamuuliza kitu hivi, lakini alishindwa kuzungumza kitu. Aisee, kweli duniani wawili wawili, alizungumza vile ule mzee, huko mke wake alikuwa anaongezea. Yaani hata kuzungumza kwake ungesema kama sio mdogo wake basi ni mwenyewe tu amerudi utotoni kabisa. Hapo wote walicheka kidogo. Karibuni sana jamani, alizungumza vile yule mwanadada ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kupokea wageni. Asante sana, alizungumza vile Dr. Irene ambaye alikuwa ameongoza mbele pamoja na ule dada mpokeaji pamoja na mama Janeti, na huko nyuma alikuwa anafuatia Eric ama baba Janeti wakiwa wanaingia ndani tu.
Tukirudi kule Sodeko ambako Margaret alikuwa amekaribishwa na wale vijana watatu ambao walikuwa wameonekana kwamba walikuwa wameshaanza kulewa mapema. Maongezi yalikuwa yanaendelea tu. Karibu sana mrembo wa nguvu, alizungumza vile yule kijana aliyekuwa anamkonyeza mara kwa mara. Nashukuru sana, vipi mko poa? Alisalimia vile Margaret huku akiwa anakaa kwenye kiti, na wakati ule ule wakaja wahudumu wanne, mmoja akiwa na vinywaji, watatu walikuwa wanauza nyama. Vipi bro, tuongeze nyama, naona kuna mgeni kaongezeka, alizungumza vile mmoja kati wa wahudumu wa nyama aliyekuwa ni wa kiume, na huku mwingine alikuwa anadai kwamba wale walikuwa ni wateja wake watokea mwanzo kabisa. Ngoja tumalize kwanza hizi zilizopo na kama vipi tutaagiza tu baadaye tena, alijibu vile mmoja kati ya wale vijana watatu. Okay dada, tunakusikiliza, alizungumza vile mwanadada mhudumu wa vinywaji. Margaret bila kuuliza alikuwa ameitiwa nini pale, akaagiza bila kusita. Naomba nipatie ile waini ya boksi, alizungumza vile Margaret ambaye alikaa karibu kabisa na yule ambaye alikuwa anamkonyeza hivi. Yaani nimechoka. Kuna rafiki yangu alikuwa ameniambia kwamba nije nimkute hapa sasa na ananiambia kwamba amepata dharura, alizungumza vile Margaret kwa sauti fulani iliyokuwa na swaga za kitoto akishua hivi. Wewe usijali, wenyeji umewapata kabisa hapa, alizungumza vile yule ambaye alikuwa amekaa karibu na Margaret, huku wale wawili walikuwa wanatazamana tu na kukonyezana. Nashukuru, kwani wewe kaka unaitwa nani? Aliuliza vile Margaret huku akiwa anamtazama yule jamaa kwa jicho fulani la kumshawishi hivi. Mimi naitwa Job, huyu anaitwa Kenneth na yule pale anaitwa Benny. Wewe unaitwa nani? Alitambulisha vile Job na kumuuliza yeye jina lake alikuwa anaitwa nani. Mimi naitwa Margaret, wengine wanapenda sana kuniita Mage wa Dokta, alijitambulisha vile Margaret. Wakati ule tayari kinywaji chake kilikuwa kinaletwa pamoja na glasi, lakini kabla hajaondoka yule dada akatoa kipande cha karatasi. Samahani dada, kuna yule baba pale aliyekaa na familia yake anasema kwamba hii ni nambari yake, ukampatia Eriki, mwambie kwamba mtafute, alizungumza vile yule dada huku akiwa anampatia karatasi na Margaret akaipokea na kisha kuiweka mezani. Poa, alizungumza vile Margaret na kuendelea tu na stori za hapa na pale na wale vijana, na huku alikuwa anachukua bakuli la maji lililokuwa na jagi la plastiki ndani yake. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa dokta ama ni mke wa dokta? Aliuliza vile moja kati ya wale vijana. Mimi ni mtoto wa Dr. Simon, alizungumza vile Margaret huku akiwa anaanza kufakamia nyama ambazo alikuwa amezikuta pale mezani. Ni yule dokta mwenye ile hospitali pale karibia na NPF au ni yupi? Aliuliza vile yule ambaye alikuwa amekaa jirani hivi. Eh, ni huyo huyo, alizungumza vile Margaret huku akiwa anatafuna tafuna, ongezeni ya kwamba alikuwa na njaa ya muda mrefu. Wakati ule ule akawa anafungua ile waini na kisha kumimina kwenye glasi, huku wale vijana walikuwa wanatazama na tunakopeana ishara fulani ya kutabasamu hivi. Na yule demo mkali dokta hivi, yule ni nani yako yule? Aliuliza vile yule ambaye alikuwa amekaa naye jirani. Yule ni dadangu anaitwa Irene, alijibu vile Margaret kwa sauti ya swaga kama zile zile za mtoto wa kitajiri hivi. Na wakati ule ule simu ya mmoja wao ikaanza kuita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Kada huyo, alizungumza vile yule ambaye alikuwa amepigiwa simu ile huku akiwa anainuka na kusogea pembeni, na huku alikuwa anaipokea ile simu. Walichozungumza walikuwa nakijua wenyewe, lakini akina Margaret walikuwa naendelea tu na stori zao, na huko Margaret alikuwa anaendelea kula na kunywa kwa fujo kweli kweli. Tukirudi kule kwenye nyumba ya wazazi wa Janeti, watu walikuwa wanaendelea tu kunywa vinywaji vyao taratibu, kila mmoja kile ambacho alikuwa anatumia. Kijana mtanashati Jafari akiwa amekaa pembeni ya Aneti. Watu wawili walikuwa na kunywa pombe sambamba na wenzao wengi ambao walikuwepo, na huku alikuwa anazungumza hili na lile, na huku kwa mbali sauti ya muziki laini uliokuwa unawaburudisha ilikuwa nasikika ikiendelea taratibu tu, lakini ni kama ghafla hali ilibadilika na watu wote wakawa kimya. Walianza kutazama mlango wa kuingilia kutoka nje. Jafari macho yake aliweza kumwona binti mrembo sana ambaye siku zote amekuwa akipigania kumpata. Alikuwa amependeza kweli kweli na kuzidi kuwa mzuri zaidi ya uzuri wake wa kila siku, na sasa alikuwa anatabasamu kwa akiwa anamtazama mtoto Janet ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kochi ametanua tu mikono yake kumwonyesha Irene kwamba yuko tayari kunyanyuliwa. Jafari aliweza kumshuhudia Irene aliyekuwa ameongozana na kijana mmoja mwenye mwili wa wastani uliokaa kimazoezi akiwa anamsogelea Janeti. Alienda kumnyanyua pale ambapo mtoto huyu alikuwa amekaa. Umependeza sana Janeti, alizungumza pale Irene huku watu wote walikuwa wanatazama kwa mshangao kweli kweli. Maana ukisikia kwamba huyu binti ni mzuri, na maanisha ni mzuri kweli kweli, yani ni kama mke wa Felix Mwenda tu, na vile ambavyo alikuwa anaenda hewani ndio usiseme kabisa. Umemwona huyo aliyekuja naye huyo? Sasa sijui ndo mpenzi wake Alinong'ona vile Anet huku akiwa anamtazama Eric ambaye alikuwa amesimama karibu na baba na mamake na Janet wakiwa wanamtazama Irene ambaye alikuwa amemnyanyua Janet. Msikiliza, mimi namjua yule fala vizuri tu, hanaga lolote lile. Cha kufanya wewe hakikisha Irene anakaa hapa alafu na mkipu busy yule fala yule, ili kusudi mimi nipate nafasi ya kuzungumza na Irene. Alizungumza vile Jafari kwa sauti ya chini huku akiwa anaendelea kumtazama Eric ambaye alikuwa bado tu amesimama na boksi lake la zawadi sambamba na wazazi wa Janet ambao walikuwa wanaendelea tu kumtazama Dr. Irene. Ah, dokta wake huyo hawezi kabisa kumsahau. Alizungumza vile mama Janet huku akiwa anacheka chini chini tu mara baada ya kumnyanyua na kutaniana taniana mtoto huyu ambaye hakuwa ameanza kuzungumza. Irene akajaribu kumshusha lakini mtoto bado alikataa na kumng'ang'ania tu Irene. Ungekuwa ndiye msimamizi wake sio hata ingekuwaje. Alizungumza vile baba Janet huku watu wote waliokuwa wanatazama tukio lile na kucheka kicheko cha taratibu tu. Dokta, sasa inabidi ukae hapo hapo, alizungumza vile mama Janet. Irene hakuwa na jinsi, ikabidi tu aweke zawadi zake pembeni na kukaa kwenye lile kochi ambalo Janet alikuwa amekaa. Hapo Jafari akaachia msonyo wa chini chini tu. Inakula kwako huko najiona kabisa, alizungumza vile Anet huku akiwa anamtazama Eric ambaye alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye meza ya zawadi na kisha kuliweka lile boksi la zawadi na huku akiwa anamtazama Irene. Ni kama alikuwa anamuuliza akae wapi, lakini badala yake Irene alitabasamu na kutazama chini kwa aibu. Na wakati ule ule mziki ule ulisimamishwa na kuna mtu alizungumza. Jamani, naomba nichukue dakika chache kuwatambulisha hawa watu wawili ambao wameingia sasa hivi hapa, alizungumza vile baba Janeti na wote wakamtazama na kutega sikio kumsikiliza tu. Huyu aliyekaa hapo mbele na Janeti anaitwa Dr. Irene, ni dokta bingwa wa magonjwa ya watoto na ni mtoto wa Dr. Simon pale NPF. Alizungumza vile baba Janeti na Irene akaonekana kutabasamu huku akiwa anapunga mkono wake hewani, na kisha baba Janeti akamgeukia Eric ambaye alikuwa amegeuka na mtazama tu. Jamani, huyu hapa anaitwa Eric kijana kama sijakosea, alizungumza vile baba Janeti huku akiwa anamtazama Eric kama vile alikuwa anataka uhakika kama hajakosea jina lake. Eric alikubali kwamba anaitwa Eric kijana ndio, na huku akiwa anatabasamu tu. Huyu ni rafiki mkubwa sana wa Dr. Simon na ni mshauri wake kwenye mambo ya kilimo, na kingine kikubwa ni kwamba ni rafiki na mtu wa karibu sana wa Dr. Irene, na pengine tukaalikwa kwenye harusi yao hivi karibuni. Alizungumza vile baba Janeti na watu wote wakaangua kicheko kikubwa sana cha furaha na alikuwa anapiga makofi ya pongezi, huku Eric alikuwa anajisikia aibu na uoga kutambulishwa kwamba yeye alikuwa ni mchumba wa Irene. Eric aligeuka kumtazama Irene akiwa anadhani ya kwamba angejisikia vibaya kutambulishwa kwamba alikuwa ni mchumba wake mahali pale. Kumbe Irene naye alikuwa anamtazama Eric kuona kwamba atachukuliaje ule utambulisho. Macho yalikutana, wote walitabasamu tu huku akiwa anashindwa kutazamana kwa muda mrefu na kukopesha macho yao yaliyojaa aibu. Jafari kwa upande wake alionekana kuchukizwa sana na jambo hili, maana alikunja sura kwa hasira huku chuki ya wazi kabisa ikiwa inaonekana usoni mwake. Huyu jamaa sijui mwanga huyu, anawezaje kumpata demo mkali kama huyu? Alizungumza vile Jafari kwa sauti iliyokuwa inaonyesha chuki ya wazi kabisa, na huku alikuwa anamtazama Eric kwa macho ya chuki tu. Na kilichomuuzi na kumshangaza Eric kilikuwa ni kitendo cha watu kutaka kusalimiana naye na kushikana mikono. Ungesema kwamba yeye alikuwa ni mgeni rasmi hivi, maana watu waliokuwepo pale sebuleni ambao ni wageni wengi walikuwa ni wenye uwezo wa kipesa hapa mjini Songea, walikuwa wanaonekana wakiwa wananyosha mikono ili kumpatia kitu kama pongezi ambayo sio Eric wala Irene aliyekuwa anajua ile ilikuwa ni hongera ya kitu gani. Lakini haikumzuia Eric kupita kwa kila mtu akiwa anampatia mkono, japo hata wao waliokuwa wanampatia mikono hawakujua kabisa wanafanya vile kwa sababu gani. Japo walikuwa wanafanya vile kwa furaha na heshima, utazani walikuwa wanasalimiana na kiongozi mkubwa hivi, ni kama walikuwa wanajua kabisa kwamba ipo siku watasimulia siku hii kwamba walishikana mkono na Eric. Na huku Irene alikuwa anamtazama kwa mshangao tu, lakini ikawa tofauti pale ambapo alimfikia Jafari. Kitu ambacho kiliwashangaza wengi ni kwamba Jafari alipopewa mkono hakuupokea na badala yake aliinua glasi ya pombe na kupeleka mdomoni. Eric aliachana naye na kumpatia mkono wa jirani yake ambaye huyu alikuwa ni Anet. Lakini wakati anampatia mkono Anet, ndipo alipomtazama Jafari usoni na macho yao yalikutana. Jafari alikuwa anamtazama Eric kwa jicho kali lililojaa chuki kweli kweli. Eric alimtambua Jafari na kugundua ni kwa nini alikuwa amefanya vile, lakini hakujali na kuendelea kusalimiana na wengine tu. Alipomaliza, baba Janeti akamwonyesha sehemu ya kukaa ambayo hii Ilikuwa ni kwenye kochi la pili kutoka pale ambapo alikuwa amekaa Irene pamoja na Janet na msimamizi wake, huku Eric akiwa karibu kabisa na Irene. Mara moja moja alikuwa analetewa kinywaji ambacho alikuwa anahitaji na ambacho kilikuwa ni juisi sawa sawa na Irene vile vile. Walikuwa wanakupatia hongera ya nini? Aliuliza pale Irene kwa sauti ya kunong'ona huku akiwa anacheka kicheko cha chini chini hivi. Hata mwenyewe sijajua. Pengine ni kwa sababu niko na mwanamke mzuri kuliko wote, alijibu vile Eric, na wote walicheka kicheko cha chini chini. Wakati ule chakula kilikuwa kinasogezwa kwenye meza maalum ili kila mmoja apate kujisevia chakula hicho. Ukweli hali ilikuwa ni mbaya sana kwa Jafari, maana kila alipokuwa anatazama alipokaa Eric pamoja na Irene akawa anaona wakiwa wananong'onezana jambo na kutabasamuliana kwa pamoja. E bwana, miwacha nisepe tu, hakuna ishu kabisa hapa, alizungumza vile Jafari kwa sauti ya kunong'ona huku akiwa anainuka. Si ungesubiri kwanza chakula, huoni kama wanaandaa? Alizungumza vile Anet huku akiwa anajaribu kumshika mkono kusudi asiondoke. Chakula kitu gani bwana? Alizungumza vile Jafari, na huku watu waliokuwa jirani yao walikuwa nasikia maneno hayo. Hapo Anet hakuwa na ujanja, akamwachia tu Jafari ambaye aliondoka kama anaenda chooni hivi, yani bila kuaga. Alitoka nje na sekunde chache baadaye ukasikika mungurumo wa gari likiwa linaondoka. Yaani kumbe huyu mpuuzi alikuwepo? Aliuliza vile Irene kwa sauti ya kunong'ona hivi akiwa anamaanisha kwamba Jafari. Kwa nini unamuita mpuuzi? Aliuliza vile Eric kwa sauti ya upole hivi. Kwani humjui huyo? Yaani na tena afadhali ameniona niko na wewe, pengine ataacha kunisumbua kabisa, alizungumza vile tena Irene. Masaa 6 baadaye ilikuwa imeshatimia saa 1:15 usiku. Kagiza kalikuwa kameshatanda tayari, tukianzia kule Sodeko ambako mpaka mida hii Margaret alikuwa ameshalewa vibaya mno kuliko hata wale ambao walikuwa wamewakuta. Maana hata wale vijana watatu akina Job walipoambizana wampeleke yule binti nyumbani kwao, alishindwa kabisa kuinuka mwenyewe na kuomba msaada wa kushikwa mkono. Kama vile marafiki wanaofahamiana muda mrefu, akina Job walimkokota Margaret mpaka kwenye gari Toyota Verossa, walimpakiza kwenye siti ya nyuma tu. Mimi nakaa naye nyuma huku, nyie kaeni mbele huko, alishauri vile Job, na wakakubaliana vile. Waliingia kwenye gari na safari ikaanza. Ni kweli walielekea upande wa Sidifamu ambako ni nje kabisa ya mji. Wakati safari ikiwa inaendelea, Margaret ambaye alikuwa amekaa kwa kuegemea nusu kulala, alishangaa kumwona yule kijana aliyekuwa siti ya nyuma akiwa anapandisha gauni lake na kuiacha mapaja nje. Hilo halikumtisha sana Margaret ambaye yeye akishalewa tu alikuwa anatamani dudu, lakini hakuelewa kabisa maana ya kijana yule kufanya vile mbele za rafiki zake ilikuwa ni nini. Margaret akiwa amekosa uwezo wa kuzungumza wala kumzuia yule kijana ambaye ni Jobu, alimwona akiwa anapeleka mkono wake mpaka kwenye kitumbua chake ambacho hiki kilikuwa ndani ya chupi. Aligusa kidogo kufanya kama vile alikuwa anapapasa papasa kwa kidole chake eneo la kikunde, japo ilimshangaza sana, lakini ilimletea raha fulani Margaret ambaye alikuwa anatamani ile chupi iondolewe kabisa. Ni kama Job alisikia ombi la Margaret, maana alipekenywa ile nguo ya Margaret na kukiacha kitumbua kikiwa wazi kabisa. Hapo Margaret akaona Job akiwa anagusa kikunde chake kwa kidole na kufanya kama vile alikuwa anatafuta kitu, ambako kulifanya Margaret aanze kusikia raha fulani kila kidole cha Job kilivyokuwa kinazidi kupita kwenye kikunde chake. Lakini hali ilianza kubadilika wakati Job alipoanza kuingiza kidole ndani ya kitumbua cha Margaret. Ni kama kijana huyu alikuwa na tabia ya kukata kucha kwa meno, maana Job alipoingiza kidole na kuanza kuchokonoa nje ndani akiwa anadhania kwamba anampandisha nyege mwanamke huyu, na kumbe haikuwa vile. Lakini Margaret alikuwa anahisi kwamba kuna kitu kilikuwa kinamkwangua hivi na kumsababisha maumivu fulani hivi. Alitamani kumweleza Job jambo hilo, lakini kutokana na ulevi aliokuwa nao alishindwa kabisa. Alibaki akiwa anajaribu kubana miguu yake, lakini hakuwa na nguvu hiyo. Hakuwa na la kufanya Margaret zaidi ya kumwacha kijana huyu aendelee kufanya kile ambacho alikuwa anafanya huku safari ikiendelea. Mchezo ule wa kutafuta kitu kwenye kitumbua uliisha dakika 5 mbele, ambapo Margaret alimwona Job akiwa anashusha suruali yake na kujiweka vizuri, na kisha alikamata kigauni cha Margaret na kuanza kupandisha juu zaidi mpaka usawa wa tumbo. Halafu alimaliza kwa kumvua nguo yake ya ndani, yani chupi. Halafu alimuinua miguu yake na kisha kuipachika kwenye mabega na huku akiwa anaikamata dudu yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha Margaret. Halafu akaikandamiza ndani na kuanza kupampu nje ndani, huku Margaret alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungusha kiuno kutokana na ulevi ambao ulikuwa umemzidia. Jobu aliendelea tu kupampu nje ndani huku safari ilikuwa inaendelea taratibu.
Na mwisho gari ikasimama kabisa na wale waliokuwa mbele ya gari walishuka. Hapo sasa ikawa ni nje ndani kwa kwenda mbele, na kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa Jobu, ilimchukua dakika 20 kabla hajamwaga wazungu, huku wenzake walikuwa wanamsisitiza kwamba awahi kumaliza. Oya, huko fungate nini? Mbona muda mrefu sana mzee? Yaani muda wote huo kumbuka kwamba wakina Kado wanatusubiri huko, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana ambaye alikuwa nje ya gari na wenzake. Da mwanangu, zamu yako sitakuja bwana, hebu subiri nimalize, alizungumza vile Jobu akiwa anaendelea tu kukandamiza dudu kwenye kitumbua cha Margaret. Hapo Margaret akajua kabisa kwamba wale wengine walikuwa wanasubiri kuingiza dudu kwenye kitumbua chake, lakini akajipatia moyo kwamba hiyo itakuwa ni siri yake tu. Wakati Jobu anaendelea tu kufanya yake, mmoja kati ya wale vijana akafungua mlango wa gari upande wa ule ambao Margaret alikuwa ameelekezea kichwa. Margaret hakujua kabisa wale jamaa alikuwa anataka kufanya kitu gani, lakini akamwona akiwa anatoa dudu yake na kisha kuiweka kwenye mdomo wake. Hapo Margaret hakuwa na ujanja, alitanua mdomo na yule akaja akazamisha mdomoni dudu yake tu. Margaret alianza kumung'unya kivivu kutokana na pombe ambazo alikuwa nazo. Sasa tatizo likaja kwamba kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda ni kama yule jamaa alikuwa amenogewa na kunyonywa dudu lake hivi, maana alianza kupampu kwa nguvu mdomoni mwa Margaret. Ilifika muda hata Margaret alikuwa anahisi dudu lilikuwa linafika kwenye koo lake, na Margaret alikuwa anajitahidi kutoa lile dudu nje kwa haraka na kupumua kidogo, lakini isingechukua hata sekunde 5 jamaa atairudisha tena na kuendelea kufanya vile vile. Na huku Job alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anakaribia kumaliza safari yake. Ni kama wa pili alikuwa amepania kumkomoa msichana huyu, maana Job alipotoka kumwaga mzigo tu alisogea yule jamaa ambaye alikuwa ametoka kuingiza dudu mdomoni mwa Margaret na kuingiza dudu yake akamwagia humo humo ndani ya mdomo wa Margaret. Na hapo ndipo Margaret alipojisikia kichefuchefu cha ghafla na kutaka kutapika. Wakamshusha chini ya gari na kufanya Margaret aanze kutapika kwa fujo kweli kweli. Na wakati Margaret ameinama tu anaendelea kutapika, yule ambaye mwanzo alikuwa amemwagia Margaret dudu mdomoni akahamia kwenye kitumbua na kuendelea na kazi tu. Akaikandamiza dudu yake kwenye kitumbua cha Margaret na kuendelea kupampu, na huku yule mwingine ambaye hakuwa ameingiza popote alikuwa anamsubiri Margaret amalize kutapika, na alipomaliza tu akatoa dudu yake na kisha kuingiza kwenye mdomo wa Margaret ambaye sasa alikuwa anatazama eneo ambalo alilokuwepo. Aligundua kwamba alikuwa ni kwenye barabara ya vumbi ambayo hii ilikuwa imezungukwa na vichaka pande zote mbili na hakukuwa na dalili yoyote ya uwepo wa nyumba karibia katika eneo hilo. Zaidi tu kulikuwa na magari yaliyokuwa yanakatiza mbali kama mita 300 kutoka pale walipo. Margaret ambaye pombe zilikuwa zimeshaanza kuondoka kichwani kwake, sasa alikuwa ameshaanza kutoa michozi na huku alikuwa anashindwa kabisa kupiga kelele za kuomba msaada. Alikuwa anahofia kufanywa vibaya na wale vijana ambao sasa ndio walikuwa wanajua kwamba hawakuwa ni watu wema kabisa. Kule kwake na Janet sherehe ilienda vizuri kabisa, huku Eric pamoja na Irene walikuwa wanaendelea kushangaa jinsi mambo yalivyokuwa yanatokea, hasa kwa Eric, maana ilifika muda watu waliaga mapema, lakini licha kuaga wazazi wa Janet, lakini pia walikuwa wanamwaga na Eric. Ungesema kwamba ile sherehe ilikuwa ni ya kwake, lakini Eric alikuwa anachukulia kwamba yalikuwa ni mambo ya walevi tu. Hata ilipotimia saa 3 usiku, muda ambao wao pia walikuwa wanaaga na kuondoka, kila mmoja alikuwa anapenda kushikana mkono na Eric na kuagana naye. Jamani, nashukuru sana kwa ujio wenu, Mmeichangamsha sana hii sherehe yetu ndogo, alizungumza vile mama Janet wakati wanaosindikiza kupanda gari, na baba Janet akaongeza pia, lakini kijana, kuna kitu fulani ambacho wengi sana hawana. Nimekaa na wewe kwa muda mfupi sana leo, na imani kwamba nimeona machache mazuri sana kutoka kwako. Usije ukatusahau sisi pamoja na wadogo zako katika ufalme wako. Hilo ni neno ambalo lipo katika vitabu vya dini. Kuna watu walikuwa wanalitumia katika maongezi ya kawaida, japo kwa Eric ilikuwa na maana kubwa sana. Eric pamoja na Dr. Irene wakaingia kwenye gari na kuanza kurudi nyumbani. Irene alikuwa anaendesha gari taratibu kabisa, kama vile hakuwa anataka wafike mapema. Huku kwa kina Margaret mambo nako yalikuwa yanaenda moto kweli kweli. Margaret alikuwa ameinama na anaingizwa dudu kisawasawa na yule kijana wa pili, na yule kijana wa tatu alikuwa anaingiza dudu mdomoni tu. Walipomaliza wote, Margaret akajua kabisa kwamba alikuwa anapelekwa nyumbani sasa, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo. Alishangaa kuona Job alikuwa anamshika mkono na kumpeleka mbele ya gari ambako huko alimuinamisha kwenye boneti la gari hili Toyota Verossa, tumbo likiwa limelala kabisa kwenye boneti. Jamani kaka, bado tu, naomba mnisamee mwenzenu, nimechoka, Alizungumza vile Margaret ambaye sasa pombe ilikuwa imeshaanza kukata kabisa kichwani mwake na nyama ambayo alikuwa amekula yote alikuwa ametapika. Tulia basi Margaret wa dokta, eh? Mbona sisi tulikukaribisha vizuri tu, alizungumza vile Jobu huku akiwa anampandisha gauni na kupeleka mkono kwenye makalio. Hapo ndipo Margaret alipohisi kuna ishara mbaya, maana Jobu alipeleka kidole kwenye mlango wa nyuma na kujaribu kuingiza hivi. Sio huko we kaka, alizungumza vile Margaret akiwa anataka kuinuka, lakini alishindwa kabisa kwa sababu alishikiliwa na mikono iliyokuwa na nguvu kweli kweli, na tena kitu bikira kabisa ikiani. Alizungumza vile Jobu kwa akiwa anashindilia dudu lake ambalo lilikuwa limesimama kweli kweli, ambapo alilengesha kwenye sehemu ya haja kubwa. Jamani kaka, usinifanyie hivyo, bora mnifanye mbele tu hata kama mpaka asubuhi, alilalamika vile Margaret, lakini ni kama alikuwa anazungumza na simu hivi, kwa sababu ndo kwanza Jobu alikuwa anakandamiza dudu na kumfanya Margaret aisikie dudu ikiingia kwa shida kwenye njia yake ya haja kubwa. Mama, nakufa, nakufa jamani, alikuwa analia vile Margaret ambaye alitulizwa na kibao cha usoni. Tulia wewe, mbona hii ni sherehe kama zilivyo nyingine tu, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana wawili waliokuwa wanasubiri zamu yao ya kuingiza kwa jirani ifike. Ukweli hata mimi siwezi kuwa na ujasiri wa kuendelea kusimulia kilichomtokea Margaret, lakini kwa ufupi ni kwamba wote watatu walimfanyia vile vile na mwisho akamwacha na kuondoka zao tu. Margaret alikuwa amechafuka kwa haja kubwa na sehemu zake zote za siri zilikuwa zinawaka moto kweli kweli kwa maumivu. Yani ilikuwa utazani alikuwa amechambia pilipili hivi, lakini akajitahidi kutembea kuelekea kule ambako alikuwa anaona kwamba kulikuwa na mwango wa magari, maana ndiko barabara ambako ilikuwepo. Margaret alitembea kwa shida na mara baada ya kutembea kidogo aligundua kwamba kumbe pale ilikuwa ni maeneo ya shule ya msingi Mahenge. Alipopata wazo la kupiga simu kwa Irene, aligundua kwamba hakuwa na simu, maana yake alisahau kwenye gari, kwa hivyo aliendelea kujikokota kuelekea barabarani tu. Erikiane, leo mimi nimejisikia kwamba ni malkia kwa mara ya kwanza kabisa, maana mapokezi yetu pale yalikuwa ni ya pekee. Mimi sijawahi kabisa kupokelewa kama vile na kufanywa mgeni rasmi kama vile leo, alizungumza vile Irene huku akiwa anacheka cheka mwenyewe tu. Lakini wewe si umesoma sana alafu unafahamika kwamba ni dokta, kila mara huwa unaheshimika tu, alizungumza vile Eric ambaye alikuwa amekaa pembeni ya Irene. Hapo kilipita kimya kidogo kabla Irene hajavunja ukimya. Hivyo najua mambo yaliyotokea pale yamenifanya nihisi kwamba penzi letu ni penzi la pekee sana, alizungumza vile Irene huku akiwa anahamisha mkono mmoja kwenye steering na kuhamishia kwenye paja la Eric, na huku gari lilikuwa linakwenda taratibu tu. Ni kama Eric alisisimka kweli kweli kwa kitendo kile. Ni kwa nini unasema hivyo Irene? Aliuliza vile Eric. Unajua mimi sikutegemea kabisa wale watu wakubwa na heshima zao eti kuja kukupatia mkono kwa heshima kama vile, na watu walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na furaha sana kukuona, alizungumza pale Irene kwa sauti iliyokuwa na hisia kali kweli kweli. Ni kweli Eric hakuona cha ajabu, maana hata kipindi akiwa shuleni ilikuwa ni vile vile. Wanafunzi wenzake wote na hata watoto wa matajiri walikuwa wanamchukulia kwa namna ya pekee sana na walikuwa wanamheshimu kweli kweli. Je, ni kitu gani ambacho Eric bado hajakijua na watu wengi wanaonekana kwamba kukijua kila wakimuona Eric? Na ni vipi Margaret? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.